Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabani, nachoweza kusema katika hafla hii ya kukumbuka miaka 38 ya mapinduzi au ya kusherehekea uhuru wa nchi ya Kiislamu ya Iran, kubwa ni masomo mengi tunayoweza kuyasoma kupitia serikali ya Kiislamu ya Iran kutoka imeingia madarakani. Ukijaribu kuiangalia serikali hii ya Kiislamu ya Iran, kuna mengi ambayo tunaweza kujifunza kama Watanzania. La kwanza ni kuhusiana na vita vyao dhidi ya ugaidi. Serikali hii ya Kiislamu ya Iran imekuwa mstari wa mbele duniani katika kupambana na kitu kinachoitwa ugaidi. Leo hii Iran hatuisikii kushiriki katika jambo lolote ambalo ni la kigaidi, bali tumewaona wao siku zote wanazungumza dhidi ya ugaidi. Wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba ugaidi hauna nafasi duniani, na hatujawahi kumsikia Iran wala serikali ya Iran. Kwa hivyo nadhania hili ni kubwa, sisi kama Watanzania tunaweza tukalisoma kutoka kwa Irani kwamba kumbe Uislamu ulioko Irani, serikali iliyoko Irani ni serikali ambayo iko kinyume na wala haiko pamoja na kitu kinachoitwa ugaidi. Hili la kwanza. Lakini la pili, serikali ya Kiislamu ya Irani ambayo ina nembo ya Kiislamu, ya kubwa muhimu, somo la kwamba kumbe Uislamu ulioko pale na uongozi ulioko pale ni uongozi wa amani, ni watu wanaoienzi amani, ni watu wanaoenzi mshikamano. Kwa hiyo naamini ya kwamba mshikamano uliopo Irani, umoja uliopo Irani, kuenzi utulivu kulikoko Irani, naamini ya kwamba hili ni darsa sisi kama Watanzania Waislam tunalihitajia. Lakini kuna darsa nyingine nzuri mno ambalo tunaweza tukalisoma ndani ya serikali ya Kiislamu ya Iran. Serikali ya Iran ni serikali ya Kiislamu, lakini ndani ya serikali hii wako Wakristo, wako Mayahudi, wako mapagani, wako watu wa aina zote za dini, wanashirikiana katika kila jambo. Hakuna sehemu ambayo hawashirikiani. Kwa hivyo hii inatupa darasa kwamba kumbe dini ya Uislamu ni dini ambayo inaweza kuishi na Wakristo, ni dini ambayo inaweza kuishi na Mayahudi, ni dini ambayo inaweza kuishi na Majusi na dini zozote za kawaida. Ni darasa muhimu tunalolihitajia sisi katika ardhi ya Tanzania. Ni darasa muhimu tunalohitajia namna gani tunaweza kukaa pamoja. Kwa hivyo mapinduzi au uhuru huu tunaozungumza leo wa serikali ya Kiislamu ya Iran, naona kwamba katika nyanja hizo ni muhimu mno sisi, katika nyanja ya usalama, katika nyanja ya kupingana na ugaidi, na katika nyanja ya mshikamano na umoja, na kuhakikisha kwamba Watanzania wao ni kitu kimoja kama vile walivyokuwa ndugu zetu wa Iran. Na Uislamu huu tumewaona wa Irani leo, mashehe wao na viongozi wao wa dini, siku za Christmas viongozi wa Kiislamu wanaondoka wanakwenda makanisani kuzungumza na Wakristo ndani ya kanisa. Siku za sikukuu za wasiokuwa Wakristo wanakwenda katika nyumba zao za ibada na kuongea nao na kuwatembelea viongozi wa dini na viongozi wa nchi. Nadhani ni somo zuri sisi ifikie mahala na sisi Waislamu tunaweza kutembea makanisani. Tuna Muislamu shekhe anaondoka anakwenda kanisani kwa Wakristo kuongea na waumini. Kiongozi wa Kikristo, padri, mchungaji anakuja msikitini anaongea vile vile na Waislamu. Kumbe Uislamu ndani ya Irani umelionyesha kivitendo na wala sio kwa maneno.